Asante sana ladies and gentlemen, tunaendelea na mshiriki namba 6 on the stage.
Bana, mshiriki namba 6 on the stage. Bana, kimbia sana peleke mic pale VIP. Bana, piga makofi mengi. Piga makofi mengi.
Na huyo ni mshiriki nambari 6. Kama nilivyokuambia kama tuko live, tuko live, tuko live.
Hey. Asante DJ. Sogea hapa blaza.
Tarimba big on track. Kupenda mimi nakupenda na sikatai, ila siku zinavyokwenda waniona sifai hui hata kutongoza bila kasivai tai kisa kila day vipolo sinywagi chai osheri niambie ni lipi au ni kipi kisa au maskini wangu ndo chanzo la yote kwa na kutisha wenye majumba mihela magari tisa. Okay, siku hizi shida chuki za tatuu nashindwa amua kulala kisa wewe mama so sometimes mapenzi hakuna takula lama so pisha hizi ni nyimbo nielewe mama ukiniacha ukweli nitatabika, maana kila utembea poto zako zinahesabika. Weniombe kila kitu takupa tu kwako baby, so sifa zigandu picha pata kufuniadi akwa nako anoko anosema kuwa sikupendi sitojali, mradi God bless to enjoy weekend. Mimi ndo mtalii AV sokoro post nite king of you, ila wendo the world princess. Sitokuangusha makusudi hata kimise, sitotaji mimi kwako kujenga rawama. Maana yako kamwambie mama, ukamwambie baba kuwa mtalikuta mechi.
Na huyo ni mshiriki nambari 6 kama tunavyokuona. Tuko live kupitia Gwambina Roji.
Twende moja, twende mbili, twende tatu.
Mashindano yako mubashara kupitia Zengo Media.
Nipende mimi kama mimi haunitaki nenda.
Kama nilivyoweza kuambia kwamba mashindano haya yamechukua wasanii mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo Mwanza, Tabora, Sumbawanga pamoja na Katavi.
Basi kauze kalenda. Siwezi feki mapenzi na kama umekuchoka nenda. Kwa kinywa chako niahidi siwezi kukuacha mtalii. Leo hii unagiza kiti changu na kukikali. Eti unadai uondoke umechoka dakika hii. Umesahau si wazazi na wana wangu bradichali. Ukasema utakuwa nami mpaka kiama. Nikakesha nikikombea.
Naona kama unajua unachokitafuta. Kuna mtu yupo hajui anachokitafuta, ila wewe unajua unachokitafuta.
Asante, alikuwa ni jaji namba 1, lakini pia bana tupate maoni kutoka kwa jaji namba 2, karibu.
Dogo, naomba nisimame bwana, unaweza.
Safi. Asante, alikuwa ni jaji namba 2. Tunaomba tupate maoni kutoka kwa jaji namba 3, karibu.
Mshiriki namba 6, uko vizuri lakini hujui kutumia maiki. Jitahidi utumie maiki, maneno yasikike.
Asante, alikuwa ni jaji namba 3, karibu jaji namba 4, karibu.
Mshiriki namba 6, mambo vipi? Kwenye hip hop unaweza sema shida moja tu. Cha kwanza unashinda kutawala na stage, na namba 2 unaogopa mic. Kwa hivyo kaza buti, unajitafuta lakini utajipata.
Basi karibu Chief Judge.
Yaani biti ni kali kuliko muonekano wa msanii. Lakini kingine, michano ni mikali ya studio kuliko anachokifanya hapa kwenye stage. Kwa hiyo msanii wa hip hop yeyote duniani hajawahi kuweka mic huku kama hajawahi kuweka mic mbali kama anatengeneza melody. Msanii wa hip hop anaweka mic karibu, ana punch line zinaonekana anaimba kitu gani. Kwa hiyo mimi kwenye beat, kwenye idea na kupongeza, lakini kwenye stage na kwenye kushika mic umefeli. Tukutane raundi ya pili, nadhani utajirekebisha. Asante.
Asante.